You have done, you have done.
Kanisani wakina Kaini waliopo lazima wanagombana na kina Habili. Yaani wanaotoa vizuri na wasiotoa vizuri kanisani hawawezi wakawa wanapatana. Hata tu viti vya kukaa kanisani havifanani. Hata upande wanaokaa kanisani, mimi sijui hapa wanakaga wapi, hata upande wanaokaa kanisani haufanani. Yaani kuna watu bwana, kuna upande wakijaga watu, kuna upande wanakaga watu fulani wazito wazito. Yaani wewe mwingine ikitokea tu umeenda kujichanganya huko, umejichanganya tu siti zimejaa. Lakini kuna upande, kuna watu wakikaa wanakaa wao. Alafu kuna upande wakina Kaini na wao wakikaa wanakaa wao. Unanielewa vizuri? Kwa nini tumegawana hizo pande? Ndio hizo sadaka nazokuambia zinaleta madhara kwenye maisha yetu mpaka ya sasa. Ulifikiri madhara gani? Ni hata hayo madhara, vile tu tunavyofikiri, vile tu tunavyoenenda. Mara nyingi wanatoa mfano sana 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 sana. Fikiri baba mchungaji amekuwepo kwa muda mrefu sana. Alafu kuna mtu mwingine amesafiri, ameenda kwao kusalimia. Amechukua cheti cha safari, ameenda kwao, amesalimia, amerudi na cheti chake cha safari. Akafika hapa mzee wa kanisa, akasoma cheti cha safari. Mzee wa kanisa atamwambia yule mpendwa, simama tukuone. Utasimama, utasalimia, umekaa kwenye kiti chako huko, tutakupigia makofi, utakaa. Lakini kuna mtu mwingine mmoja hakuchukua cheti cha safari, akasafiri, hakuonekana, hata alikwenda hatujui. Anaporudi hata cheti cha safari hajabeba, ila kwa sababu mchungaji yule mtu hakumuona Jumapili kadhaa, akisema madarasa leo nimemuona na fulani, kumbe upo, njoo bwana utusalimie. Wewe mwenye cheti cha safari uliishia kutambulishwa na mzee wa kanisa, na ulikaa kule kwenye kiti chako, hata huku mbele ukuja. Lakini huyu mwingine hata cheti cha safari hakubeba, lakini alikuja mpaka hapa. Nini? Sadaka zake. Umenielewa eh? Kwa zinaathiri maisha yetu ya sasa na ya baadaye. Haleluya. Hata tukimaliza ibada tunaenda kwa ofisini na kunywa chai na mchungaji, tunafahamika. Sisi wengine tukienda kwa sababu tu watumishi, watafanyaje sasa? Lazima tutakaa hapa tutakunywa chai. Lakini wewe mwingine ukimaliza ibada, tukisha nenda kwa amani ya Bwana. Kwa kweli nenda kwa amani ya Bwana. Wewe ulikuja kanisani, hata hatuna jambo la msingi sana la kukumbuka kama ulikuja au haukuja. Ila kuna mwingine kama alikuja kanisani, mchungaji akivua joo ataenda kumfuata. Hata kama hajaja kule kanisani, amebaki kule nyuma, ataenda atamfuata. Mpendwa, Bwana asifiwe sana. Karibu sana ofisini. Kwa nini wewe ukaribishwi? Sadaka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na naombiaga watu sio dhambi. Sio kwa wanatamani kushika bango. Mchungaji ana upendeleo, hana upendeleo. Mchungaji anajifunza kutoka kwa mwalimu wake. Mwalimu wake nani? Yesu. Yesu alitoka, alienda sokoni. Wakati ameenda sokoni alifika mahali, akaangalia wewe, akakutana na mtu anaitwa Zakayo. Zakayo hakuwa na shida na Yesu. Zakayo shida yake amuone tu, yani Zakayo yeye ni mtu maarufu, amuone tu Yesu. Huyu anayebeba umaarufu wangu kuliko mimi ni nani? Kufika akasema, kumbe mtu mwenyewe ndio huyu. Kapanda kwenye mti kamwangalia kwa sababu alikuwa mfupi, akamaliza. Lakini Yesu alipomuona Zakayo, akamwambia Zakayo, shuka kwenye mti, leo lazima nifike nyumbani kwako. Unataka kuniambia kwenye ule umati wote alikuwepo Zakayo peke yake? Hakuwepo Zakayo peke yake. Hata Yesu naye aliangalia sawa, okay, ili kundi kubwa la watu nililonalo, tukienda nyumbani kwa mama Tweve tutakula, lakini tukienda nyumbani kwa mama fulani tutamuingiza kwenye madeni. Yesu aliangalia akasema, okay, tukienda kwa Zakayo hatuendi kumhubiria ili aokoke.
Pale tunaenda, hawa watu tumefanya nao kazi siku nzima, wamechoka, wanatakiwa wakae wale chakula kizuri. Hotelini kula ni gharama, tutafute mpendwa mmoja ambaye yuko vizuri na anataka sana kutuona. Alipopatikana yule mpendwa anaitwa Zakayo. Yesu akamwambia, Zakayo, kwa sababu una kiu ya kuniona, sio tu utaishia kuniona, ndafika mpaka nyumbani kwako. Akaenda kwa Zakayo. Walipokula chakula, ukila chakula na Yesu kuna mambo yanabadilika. Ndio kuna vitu vikabadilika sasa pale. Zakayo akasema, sasa yoyote niliyemdhulumu ndamrudishia. Hakuhubiliwa. Unanielewa eh? Nini? Sadaka. Kasome Biblia yako. Injili zote tatu